Mwigizaji wa filamu Charlize Theron amesema hajisikii aibu kuzungumzia tukio la mama yake kumuua kwa risasi mumewe, yaani baba wa mwigizaji huyo, wakati akijilinda. Theron alikuwa na miaka 15 tu pindi baba yake aliyekuwa mlevi kupindukia alivyopiga risasi mlango wa chumba ambacho yeye na mama yake walikuwa wamejificha. "Hakuna risasi iliyotupiga, kitu ambacho kilikuwa ni muujiza, lakini kwa kujilinda mama alikiondoa kitisho hicho," ameliambia shirika la habari la NPR. Aliongeza, "Kadri tunavyozungumza kuhusu vitu hivi ndivyo tunavyobaini kuwa hatuko peke yetu." Charlize alikulia mashambani karibu na Johannesburg nchini Afrika Kusini na mama yake Gerda pamoja na baba yake Charles. Amemuelezea baba yake kuwa alikuwa mtu mgonjwa na anasema kuishi na mlevi yalikuwa ni maisha yasiyo na matumaini. Akisimulia kilichotokea siku hiyo, anasema baba yake alikuwa amelewa sana kiasi cha kushindwa kutembea vizuri na alikuwa ameshika bunduki. "Mimi na mama yangu tulikuwa chumbani kwangu tukiwa tumeuegemea mlango sababu alikuwa anajaribu kuusukuma. Kwa hiyo wote tulikuwa tumeulalia kutoka ndani ili kumzuia asiingie. Alirudi nyuma na kupiga risasi tatu, na ndizo risasi ambazo anasema hazikuwa dhuru kwa namna yoyote, lakini hajaeleza jinsi ambavyo mama yake alipata wapi bunduki na yeye akaamua kumpiga risasi mumewe na kwa ajili ya kila wanachokiita ni self defense, na babake akawa amepoteza maisha hapo. Charlize amesema ukatili alioshuhudia kwenye familia yake ni kitu ambacho huwaambia watu wengi. Mwigizaji huyo alijipatia umaarufu kuanzia miaka ya 90 na ameigiza filamu nyingi sana za action zilizoingiza fedha nyingi, zikiwemo filamu kama Hancock ya mwaka 2008, Snow White and the Huntsman ya mwaka 2012, Prometheus ya mwaka 2012, Mad Max Fury Road ya mwaka 2015, The Fate of the Furious ya mwaka 2017 pamoja na Atomic Blonde ya mwaka 2017. Mwaka huu ana filamu mpya iitwayo Bombshell.